Karibu tena mtazamaji, na asante kuendelea kutazama kipindi chako cha Mkulima, kipindi kinachokujuza mbinu tofauti za kilimo na teknolojia zinazoimarisha afya. Pamba ni mmea wenye manufaa kochokocho kwa mkulima. Mbali na kuwa unatengeneza nguo na nyuzi, mmea huu pia unatumika kupata mafuta ya kupikia na chakula cha mifugo. Karibu Kibos, mtafiti wetu wa mmea huu, atujuze mengi kuhusu mmea huu.
Pamba ni mmea unaopatikana katika jamii ya mabenda na maua ya hibiscus. Ukuzi wa pamba huanza kwa mbegu ambayo huigharimu siku 5 hadi 10 ili ianze kumea.
Pamba ni ile mimea yenye inaweza kufanya vizuri hata na ukame. Kama maji ni kidogo ama mvua ni kidogo, pamba itafanya vizuri. Huwezi kukosa kuvuna kwa ajili ya mvua imekuwa kidogo.
Mizizi ya pamba wakati inapoanza kukua huwa mirefu sana hata kushinda mmea wenyewe, na hiyo ni kwa sababu ya kujitafutia chakula na madini mchangani. Pamba lazima ipaliliwe angalau mara 2 ama 3 kabla ya kuvuna.
Na pia pamba inahitaji kupaliliwa. Hapa tunawaambia wakulima wapande mwezi wa 3, na wakisha mea wapalilie, wasipopalilia hawatavuna. Ni vizuri sana pamba ipaliliwe. Kuna wakulima wengi hawapalilii pamba. Lazima ipaliliwe mara 2 ama mara 3.
Kama mmea mwingine ule, pamba pia hushambuliwa na wadudu waharibifu, haswa kama hujapulizia dawa wakati ingali inakua.
Pamba inakuwa na wadudu waharibifu. Usipozuia hawa wadudu hautavuna. Kwa hivyo lazima upige dawa ya kuua wale wadudu. Mdudu mharibifu mbaya sana kwa pamba inaitwa na lugha ya Kimombo cotton bollworms. Usipozuia bollworms utapoteza 80% ya mavuno ungepata.
Pamba ni cash crop, hivyo faida ziko chokocho. Licha ya changamoto mbalimbali za pamba, kwani usiponyunyizia dawa ama kuipalilia vizuri, hutavuna vizuri, bado kuna faida. Hizi ni baadhi wazo tu.
Faida ya pamba, pamba ni cash crop, ni ile mbegu yenye unapanda kuuza. Na ukipanda uwe na mavuno vizuri, unaweza kupata faida, uuze upate faida. Hiyo faida yako unaweza kununua chakula, usomeshe watoto yako. Kwa hivyo, kama wakulima wanapanda pamba na wanavuna na wanauza, hawawezi kukosa chakula, watoto wao wataenda shule na mambo mengi zengine watafanya na hiyo pesa. Niko na wageni wawili, vikundi wawili pale kwa tent wanatengeneza manguo nyumbani, small enterprising. So hiyo pia na hizo manguo ndio bei ya juu kuliko yenye imetengenezwa kwa factory.
Serikali nayo haijakosa kuwaunga mkono wakulima wa pamba ili tuweze kupunguza janga la njaa nchini na pia kuwa na mapato ya kutosha ya mkulima kujimudu yeye mwenyewe, jamii yake na kijiji kwa ujumla.
Government yetu imeset priorities na inaita the Big Four agenda. Kwa the Big Four agenda, pamba imetajwa hapo. Pamba has yenye inaitwa kwa lugha ya Kimombo a long value chain. Watu wanaweza kupata kazi kwa pamba, wakulima watapanda, wapalilie, wavune. Ikipelekwa kwa ginnery, hapo pia iko na kazi. Kutoka ginnery, pamba inapelekwa kwa cotton mill kama Rivatex ama Kicomi hapa yenye imekufa. Hapo pia inakuwa na kazi.
Sasa watu kama pamba inalimwa pahali, kazi inatokea. Kwa hivyo, for industrialization to take place, the government ime-identify pamba because of its long value chain. Kazi itatokea, na pamba pia sio nguo peke yake. Yes, tunapanda pamba ili tutengeneze manguo, lakini hiyo mbegu ya pamba iko na mafuta, na hiyo mbegu hata ni nyingi. 2/3 of the cotton is seed, na hiyo seed iko na mafuta.
Mbegu safi na mwafaka ya pamba bado ni changamoto ambayo watafiti wanapiga vichwa ili kupata. Pia, serikali inajizatiti kupata soko na mauzo mazuri kwa ajili ya wakulima.
Nashukuru government kwa identify pamba among the big four for industrialization because it can really work. So what yenye tunaomba sahii ni wakulima wapate mbegu. Serikali pia imetengeneza bei. Mwanzo hapo wakulima walikuwa wanalilia bei, sahii hawalilii kwa ajili wanaona hiyo bei ni mzuri, pamba ndio hawavuni ya kutosha. For now, as a nation, we don't have certified cotton seed, but we are working on it. Like this year, I have basic seed. Hiyo basic seed nikivuna, nikijin, nitapanda certified seed generation 1. So after a short time, tutakuwa na certified seed.
Hakuna kitupwacho kutoka kwa mmea huu. 2% ya pamba huwa ni mbegu na inaweza kuongezwa dhamana na kupata mafuta ya kupikia na salio hutumiwa kama chakula cha mifugo. Basi, iwapo mkulima atazingatia kupanda pamba, atajiinua vilivyo.
Yenye naweza kuambia wakulima ni kwamba walima pamba lazima walime kwa ile saa inayofaa. Kwa ajili kuna wakulima wanapanda maragwe, mahindi kwanza. Kama hiyo karibu kuvunwa ndio wanaweka pamba ndani. Hatutaki hivyo. Tunataka pamba ipandwe pure stand. Kama unapamba pamba, unapamba pamba peke yake. Sio na mahindi, sio na mtama, sio na ile mimea yenye itakuwa mrefu kuliko pamba. Kwa zile itazuia pamba kupata jua. Na mara pili, lazima wapalilie. Wasipopalilia hawatapata. Na lazima waweke dawa. Usipoweka dawa, utakuwa na grade B, hata hautavuna chochote.
Iwapo